Na sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wa Kenya ambao unawatambua sana na najua kwamba unafuatilia muziki ya Kenya sana, na kuna msanii anajulikana kama Willy Pozee, Willy Paul. Sijui kama unamjua.
Willy Pozee Nammezea, namjua kabisa.
Unamjua? Umezena?
Willy Paul nimemmezea, nimemjua, nimemjua kwa muda sana.
Hiyo ni ya mjini na umezea.
Hiyo ni ya mjini.
Tumeona jana Willy Paul juzi tu, sijui ni jana juzi tu, tuseme tu juzi, sarakasi imeanza juzi, ameweza kushikwa na wengi wanadaisha kwamba alishikwa kule Syokimau mahali kule Syokimau, Syokimau mahali ambako anaishi, kasiri lake kule Syokimau, kaweza kushikwa na kuweza kushtakiwa, na wengi wanasema kwamba alishtakiwa kulingana na ile kesi ambayo iliibuka mwaka wa 2021 yake na Diana Marua, Diana Bahati, mkewe Bahati, mtoto wa mama.
Diana Marua.
Labda unazungumzia vipi masuala kama hayo?
Mimi nasema Willy Paul ni msanii mkubwa sana. Aache hizo kiki za zenye hazileti shangwe hizo. Ni msanii mkubwa, ni msanii anajitambua.
Lakini kiki na ameshikwa akapelekwa kotini.
Unaweza forge, unaweza kutafuta likes, kutafuta story. Lazima ufanye kina nani, lazima ufanye ile kitu yenye hata wananchi wakiona watasema, ah, ni kweli hii kabisa. Lakini umejua hii ni kiki mimi natafuta. So ile Willy Paul aache mchezo afana na napige ngoma. Tunamtambua, namtambua kama msanii mkubwa, apige ngoma, ngoma zake tutasikiza na tutamfollow.
Kuna wale wanasema kwamba wasanii wa Kenya wameisha. Saizi washahamia kule Tanzania kuangazia zile music kule Tanzania. Anasema kwamba msanii wa Kenya bila kiki hawezi survive. Manake leo hii tumemwona Willy Paul ameweka ile ngoma lake pale ambayo atakuwa anaachilia Ijumaa atakuwa anaachilia kule.
Ijumaa.
Kwa hiyo watu wanaongea vibaya, watu wamekasirika. Je, nyinyi kama fans na pia kama mfuasi mkubwa sana wa Harmonize ambao mnafanana, wasema vipi?
Okay, nimesema maybe ni views anatafuta, maybe juu watu wanataka kumfuatilia. So hiyo ni yake ikitoka, hiyo muziki yake ikitoka, watu wataka kufuatilia muziki gani hii ametoa, watu wengi YouTube waone. So hizo ni views natafutwa pale. Kimi naweza sema Wakenya like mi kwanza napenda Khaligraph Jones. Jones mimi nampenda sana. Ni msanii anajituma, napenda kazi yake.
Upendo wa
Msanii anajituma, msanii anapiga shughuli yake safi.
Jones.
Mi hata juzi nilishindwa. Mbona Rick Ross alipokuwa akitaja wasanii wenye anataka kufanya nao kazi East Africa, as in Africa.
Diamond ama Harmonize?
Rick Ross, kuna wasanii alitaja pale, wasanii wenye anaweza fanya nao kazi.
Oh, Rick Ross, Naam.
Naona alimtaja Harmonize. Nilikuwa nangoja pia mtaje Khaligraph Jones juu huyo ndio msanii tunaangalia kina Kenya kwa sasa. Ya juu anapiga shughuli safi. Maybe kuja mtu kama Mejja. Ya hao ndio nasema watu wanapiga shughuli safi.
Hao watu ambao wanapiga shughuli safi hapa nchini Kenya.
Hao ndio watu tunatambua na kwa mziki hao naonga nimewavulia shati.
Kwa hiyo Willy Paul iko kuja na kuja.
Willy Paul ni kuja anakuja, aache pressure mingi, afanye kazi hiyo time anatafuta kutengeneza kiki, aandike mistari, aandike verse zake za ngoma, ngoma zake tutasikiza, tutaweza kuweza kusikiza kabisa.
Na umekuwa mfuasi sana wa nyimbo za Tanzania na ukifananisha mziki wa Tanzania na mziki wa Kenya, je, unaweza kuzungumza vipi? Kuna maarifa ambayo labda Wakenya wamekosa ambao wale wa Tanzania wapo nayo?
Okay, naweza sema na Watanzania na wamestick kwa lugha yao, as in wanapiga bongo. Lakini sisi okay, hatujui ni muziki gani, ni ngoma gani tunapiga. Unataka kupiga leo gospel, kesho upige bongo, kesho kutwa upige hip hop. Unaona hiyo kidogo haileti shangwe hata kidogo.
Haina shangwe.
Yeah.
Na tukiangalia masuala ya Willy Paul hapo nyuma, hapo zamani kidogo, Willy Paul alikuwa msanii wa nyimbo za Injili.
Za Injili.
Na wengi wanasema kwamba Willy Paul anapiga kipindi, anapiga makiki sababu alitoka kwenye music ya kiungu akakuja kupiga kuforce issues, wanasema ni kuforce issues hapa nje kupiga bongo. Labda unazungumzia vipi? Huenda labda ndo manake Willy Paul siku hizi ya wiki hapa nchini Kenya kulingana na vile alikuwa na wiki hapo zamani.
Okay, unajua sisi kama okay, na sisi kama binadamu tunaweza, okay, tunapenda kutafuta Na platform kwa njia nzuri, then tukisha napata na kenye tushapata, unapata sasa hata hatulii maanani kile kitu yenye imetuletea hiyo pesa.
Naam.
Like mtu na kama Willy Paul hakuwa anajulikana vile, okay, baada ya kujanga na ngoma ile Storia na nani aliimba na nani hiyo ngoma, alikuwa na Glory, okay, Muliro, watu walimpenda, watu walimsifu.
Alikuwa na Gloria Muliro.
So na Mungu alimpatia hiyo kipaji ya akampatia maarifa ya kupata hela, alivyo tunapata hela na kamtoka, unaona, so
Oh, kwa hiyo labda unasema Willy Paul ni kwamba mziki bado hayupo sawasawa.
Okay. Willy Paul, okay, ako sawa, sisema iko sawa, ako sawa, niache tu kupiga na kiki mingi, vipindi mingi ndo aache na kabisa, lakini ni msanii mkubwa, ni msanii mpoa sana kabisa.
Na labda sasa hivi ngoma inatoka Friday na pia nani alikuja akaenda kule Kokoti jana, Bahati. Hawa wawili pia wamekuwa kwa muziki pamoja, wakitembea kwa pamoja. Je, unaweza zungumzia vipi muziki wao?
Okay, muziki kama okay, muziki zao kwa sasa okay, na watu wazisikizi kwa sana kwa sababu juu na watu walikuwa wanasikiza wengi sana ni hawa okay, muziki zao kitambo zilikuwa wanasikiza watu, okay, wazazi, kila mtu alikuwa anasikiza ngoma zao, lakini kwa sasa venye waliingia kwa ngoma za dunia, watu wengi wasikizi ngoma zao. Mostly ni youth wanasikiza ngoma zao kwa sana. Sikusema zitasikizwa na kila mtu sasa hiyo. Yeah.
Na labda leo hii iwapo utakutana na Harmonize ambaye mambo itakuja tu na hujui ya Mungu yanakuwa vipi.
Kweli.
Iwapo leo hii utapata nafasi ya kukutana na Harmonize, je, kitu gani haswa, kitu kikubwa, kitu ambacho ni cha thamani sana, kitu gani utamwomba?
Mimi muomba mimi kitu naweza muomba ni anaweza na kama anaweza nifungulia studio hapa Kenya ni mimi naweza imba na bado naweza nasaidia vijana wadogo wenye wale wa bongo.
Waweza imba? Uko na nyimbo zako umeandika? Umeandika nyimbo?
Niko na nyimbo kama mbili hivi nimeziandika.
Labda uonyeshe mtazamaji pale pia asikie, labda Harmonize wa Kenya amekuja na mbwembwe. Mbwembwe.
Okay. Okay. First of all, nini? Acha tuongele kwanza hiyo. Like me nikipata hiyo studio, kuna wasanii wengi hapa Kenya, wengi sana, but ile place ya kurecord ngoma unapata ni ngumu, wanaitishwa pesa mingi, unaona, lakini
Naam. Umejaribu?
unaitishwa pesa mingi. So ningeomba tu kama angeweza tufungue studio hapa Kenya, wasanii wadogo wenye wanakuja, unajua itakuwa ni kitu kubwa sana. Itakuwa hata wasanii wa Kenya wanaweza sikia, huyu jamaa ametoka huko kote, amekuja amefungua studio hapa Kenya. Inaweza saidia sana kabisa. So ni kitu tu ningemuomba atusupport hizi, asupport young, yeah.
Talent.
At least tunaweza, hiyo inaweza kuwa ni kaa anaweza kuwa macha legacy.
Na labda uambie mtazamaji nyimbo zako ni za aina gani, ni bongo, ni gospel, unatarajia ama watazamaji pale wanatarajia nini?
Kweli. Okay, nyimbo zangu si okay, zangu ni tofauti kidogo. Mimi hupiga, naweza kupiga trap maybe. Yeah, ndo nimeanza kuziandika juu niligutuka, watu wakaniambia, "You look like Harmonize, you need to do something at least." So I was like,
Kwa umeandika ni rap, ni music, I mean ni bongo, ni secular, lakini bongo, love songs.
Okay, ni secular tu, yeah, secular. Yeah. Yeah, love song. Hata juzi nilikuwa na nani? Nilikuwa na KRG The Don mmoja.
Oh, KRG the Don.
Na tulikuwa naye huko Umoja, tukapiga 1 2 1 2 na yeye. Tusema lazima tutafutane.
Namtafuta KRG the Don.
KRG the Don, yeah.
Kwa labda huo muziki ambao umeandika, labda najua unajua mistari, labda unaweza onyesha mtazamaji hapa ajue, tujue tuna rate down Harmonize wa Kenya tunamrate aje.
Okay, mziki nitaangushia. In the next interview lazima nitaangushia mziki.
Watarajie tu mazuri.
Mtajie tu mazuri itakam.
Alafu sasa kabla tumalizie, Kabla tumalizie kule kuna matatizo lakini kumradhi watazamaji.
Kweli.
Kwa hiyo wewe ni Harmonize wa Kenya na umesema kwamba unampenda Harmonize sana.
Kweli.
Na labda uko hapa umesema wewe ni acha niite tu makanga, ni makanga ama ni conductor?
Donda, unaweza tu donda, donda umoina.
Donda. Imoine.
Umoina.
Imoina, Umoina.
Umo, dinga za umo, sema tu umo.
Oh, kwa hiyo labda kuna mtu yeyote anakutafuta, labda akupate wapi kwenye mitandao yote ya kijamii, akupate wapi?
Okay, kama
Mm.
okay, like ni nini naweza
Mhm. Wasemaje?
like Instagram unaweza nipata like Kenyan Konde Boy, ndio jina yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
TikTok pia Kenyan Konde Boy.
Mhm. Mhm.
Yeah, hizo ndo unaweza nipata.
Mhm.
FB ndo namba, FB ndo natumia jina yangu kwanza.
Mhm. Mhm. Asante sana Harmonize, tazidi kukutafuta tuzungumze na wewe tujue mambo inakuwa vipi. Si sawa?
Ni sawa.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante.
Ah.
Jamaa bado tunatumia simu. Utakuja aje kunini hapa hivi?
Wewe unaja tunamaliza kurekodi bana. Ni nini bana?
Enda hata enda ukuje na polisi basi tushikwe.
Siuende ukuje, si ndo polisi
Kwani wewe
Kwani media iko
bana.
ndio wa kwanza kuja?
allowed kuingia any place?
Sisi ni polisi. Enda ukuje na wao.
Wewe umemaliza kipindi?
Enda ukuje.
Umemaliza kipindi?
Shezi sana.
Jana tuambia nini? Kwani yeye ndio wa kwanza?
Umemaliza? We, ngoja, umemaliza kipindi?
Hujui si ndio polisi bana. Fuck you.
Umemaliza ama bado?
Eh?
Say okay,
Umemaliza?
Wewe unajua pia
but
Wafani, huyu jamaa.
Ah, huyu we, hakuna pesa tunawapea.
wamedistract mbaya.
Sasa tumekubali alafu anakuja kutuminia, anatuambia nini?
Sasa hawezi, hata hakuna pesa tutawapea, kwani ground ni yao.
Anakuja wakwende huko maumbo hao.
We umemaliza kipindi ama ni aje?
Si nimemaliza sasa wakaanza kupiga kelele hapa.
Ndio wanapigelea hadi uliza
Hadi content
Atuuliza wake.
maswali na sahau.
Penye ilikuwa
inaharibika bwana.
Unapata na concentrate huku sio unashindwa what the fuck eh.
ni ngapi? Ni minutes ngapi?
Najaribu kumwambia wacha tumalize.
Kwanza hiyo part ya mwisho,
Ah, imeenda na 18.
Lakini iko sawa
Iko sawa.
hiyo part ya mwisho hiyo.
Eh?
Haijaingia poa.
Yo
Hiyo part ya mwisho tukimaliza.
Sema?